J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Na kusalimu kwa jina Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Karibu sana tuzungumze michezo. Mlibwanji popote pale mlipo. Nipo na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE. Lengo kubwa zaidi ni kujadili masuala ya kimichezo na hasa mara baada ya ligi kumalizika, kikubwa zaidi ni tetesi za soka Tanzania. Mzee wa data, karibu sana dimbani, na mimi bila shaka ni imani kwamba uko salama kabisa. Jambo kubwa zaidi leo hii nipo nawe hapa ni kumzungumza mchezaji mmoja Mohamed DOUMBIA. Huyu ameonyesha kwamba anaumiza vichwa wa Tanzania hasa kwenye viunga vya Jangwani. Anahusishwa kujiunga na Young Africans. Tunafahamu Yanga karibu makombe yote Tanzania na pengine anahitaji kuongeza nguvu. Je, kwa namna ambavyo unamfahamu mchezaji huyu Mohamed DOUMBIA anakuja kuongeza kitu gani kwa Young Africans? Pengine ningetamani kuona hata changamoto zake ni zipi.
Mara zote nakwambiaga Chris mkorofi, mkorofi ni pamoja na ile. Alokuambia anaumiza vichwa wa Tanzania nani?
Unaona anazungumzwa sana huyu.
Watanzania unajua wapo ambao wengine hawafuatilii kabisa mpira wa miguu, unasema anaumiza vichwa.
Ni kweli.
Huo ndo ukorofi wenyewe. Anyway, lakini Mohamed DOUMBIA kama unavyotoka kumwelezea, huyu ni kiungo. Kiungo anaweza kucheza kama kiungo wa ulinzi, anaweza kucheza kama kiungo wa ushambuliaji, kote kulingana na matumizi tu ya kocha akiamua amtumie kwa namna ipi. Lakini ni mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast. Alizaliwa Disemba 25 mwaka 1998. Kwa lugha nyingine hivi sasa ana miaka 26. Urefu wake ni futi 5 na inchi 11. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Huyu kama kweli anatua Yanga, huenda akaisaidia akaiongezea makali katika eneo la kati mwa uwanja. Lakini kimsingi ni eneo ambalo Yanga katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliomalizika, msimu huu wa michuano mbalimbali 2024 2025, miongoni mwa maeneo ambayo yaliwawezesha Yanga kutoa mataji matano kati ya sita waliopigania, wakilikosa tu taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, ni pamoja na eneo la kati, eneo ambalo mara nyingi alikuwa akicheza Khalid Aucho Doctor, Mudathir Yahya Abbas, Duke Abuya kwenye kati tofauti, Salum Abubakar Sure Boy amekuwa akicheza, Jonas Mkude Nungunungu, Azizi Andabwile mara chache anacheza eneo hilo, ingawa yeye ni kiungo wa ulinzi, lakini hucheza zaidi nyuma akiwa ameungana na kina Dickson Job. Ni eneo ambalo lilisaidia Yanga kuwa imara sana katika kuzuia, kuwa imara sana katika kushambulia. Kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo Yanga walikuwa mabingwa, Yanga wamefunga mabao 22. Wameruhusu mabao mawili tu, ni kwa sababu ya eneo hili la kati katika kuconnect, kuunganisha mipira ya wanapojenga mashambulizi kutoka nyuma kwenda mbele, lakini pia wanaposhambuliwa eneo hili la kati huwa wanatekeleza jukumu muhimu la kuzuia na kuifanya Yanga iwe imara katika ncha zote mbili, kwenye kushambulia na kwenye kuzuia. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga imeweka rekodi katika msimu huu tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, ni msimu pekee ambao inatokea timu inatoa ubingwa ikiwa imefunga mabao mengi kuliko idadi ya points. Yanga wamemaliza wakiwa wamefunga mabao 83 wakiwa na pointi 82. Lakini Yanga katika msimu huu wamekuwa ndio walioruhusu mabao machache kuliko timu zote katika ligi kuu, kwa maana kuruhusu mabao 10 katika mechi 30. Ndio timu iliyofunga mabao mengi au natoka kueleza mabao 83. Yote haya yamesaidiwa kwa kiasi kikubwa na eneo la kati katika kuzuia na kushambulia. Sasa anapokuja Mohamed DOUMBIA kwa mfano, kama hizi tetesi zinakuwa za kweli, maana inaonyesha kila dalili kwamba anaweza akawa miongoni mwa wachezaji wapya wa Yanga katika msimu ujao 2025-26, basi DOUMBIA kwa kule alikotoka, ukiangalia rekodi zake, kuna kila dalili kwamba anaweza kaisaidia Yanga katika eneo la kati kwa kuongeza cha ziada ya kile ambacho kilishaonyeshwa na eneo la kiungo kwa msimu huu uliokamilika. Ni kwa sababu gani? DOUMBIA umri wake nimeshasema miaka 26. Miaka 26 manake yupo kwenye ile tunaita prime age, umri sahihi wa ukomavu wa kimpira kama mchezaji amepita katika njia sahihi. Akitoa kweli Yanga, maana yake Yanga watapata unafuu kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye rekodi zinaonyesha ni huru. Kwa hiyo Yanga watampata bure beleshi, kwa maana kwamba Chris na watazamaji wako, mchezaji anaposajiliwa klabu huwa inaingia gharama mara mbili. Moja, kumnunua kwa wanayemmiliki, kwa sababu katika mpira wa miguu mchezaji ni asset, ni mali kama zilivyo mali nyingine. Mchezaji ni kama nyumba, gari, mashamba kwa klabu. Kwenye biashara ya mpira wa miguu Wachezaji wana katika ile assets and liabilities, wao wanaingia kwenye asset, ni mali kwa lugha nyingine. Sasa DOUMBIA kama walivyo wachezaji wengine, endapo anakuwa kwenye timu au taasisi yote inayomiliki, klabu inayotaka kumsajili lazima izungumze na inayemmiliki. Wakishamalizana naye wanapata ruhusa kwenda kuongea na mchezaji kuhusu maslahi binafsi. Kwa klabu inakuwa zile pesa anazolipwa kwa klabu kwa kumnunua mchezaji hapati hata shilingi. Baadhi ya watazamaji wako najua hili ni taarifa mpya kwao. Lakini kwa kile anachokipata mchezaji ni mazungumzo sasa kati ya mchezaji na hiyo klabu inayomhitaji. Ukisikia mchezaji yuko huru sorry, maana yake klabu inayomnunua inakuwa inaingia gharama za kuzungumza tu na mchezaji mwenyewe juu ya mahitaji yake, haingii gharama za kumnunua kutoka kwa klabu inayomiliki. Ndio maana wachezaji wengi wanapokuwa huru wanafurahi zaidi, kwa sababu wanapata maslahi makubwa, kwa kuwa timu inayomnunua inaingia gharama moja tu ya yeye maslahi yake. Sasa DOUMBIA inaonyesha tangu mwezi Machi mwaka huu amekuwa huru akitoka katika klabu ya SJ Majestic aliyojiunga nao Januari mwaka huu, alafu Machi akawa huru. Msimu uliopita 2023-24 alikuwa katika klabu inaitwa Slovan Liberec inayoshiriki katika ligi kuu ya Czechoslovakia. Jamhuri ya Czech, sorry. Jamhuri ya Czech. Hiyo nchi nilotaja Czechoslovakia haipo hivi sasa. Ndio maana naomba kumradhi.
Yes.
Ni Jamhuri ya Czech kwenye ligi inaitwa Chance Liga, ndiko alikocheza katika klabu ya Slovan Liberec. Wakati yeye akiwapo msimu uliopita kwa maana 23-24, mechi 30 katika ligi kuu ya Jamhuri ya Czech. Hii timu Slovan Liberec ilimaliza katika nafasi ya 7. Ilimaliza na pointi 30. Ilifunga mabao 46, iliruhusu mabao 46. Sio timu imara sana, ingawa katika 16 imaliza ya 7 unaweza kusema ni timu ya katikati, sio mid table teams. Lakini ukimzungumzia yeye binafsi kwenye mechi 30 za msimu uliopita 23-24 ambapo alikuwa katika klabu hii, yeye alicheza mechi 21 akiwa amecheza kwa dakika 1131, wastani wa dakika 54 katika kila mechi. Kwenye mechi hizo akagusa mpira mara 645. Huyu DOUMBIA akatoa pasi 505 zilizofika pasi 399. Unaona hapa passing accuracy, uwezo wa kutoa pasi zinazofika kwa usahihi ni around asilimia 79. Ndio maana unaweza kuona ni mchezaji ambaye kuna kitu atakiongeza ndani ya Yanga endapo atatua, kwa sababu aina ya uchezaji wake inasadifu, inaendana na kile ambacho Yanga hupenda kucheza katika mfumo wa 4-2-3-1 baada ya golikipa. Yeye matarajio ni kuwa katika wale wawili, kwamba awe anafanya kazi ya box to box kama ile anayofanya Mudathir Yahya basi, lakini ikibidi anafanya kazi kama aliyokuwa akifanya Khalid Aucho Doctor, ukizingatia kwamba nikwambia guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, lakini urefu futi 5 na inchi 11. Katika majukumu ya kushambulia, yeye akiwa kama kiungo amefanya hivyo kwa kupiga mashuti 15. Kwenye mashuti 15 aliyopiga, yaliyolenga shabaha ni takriban mashuti 6. Halafu akafunga mabao mawili, akatoa asisti moja katika mechi hizi alizocheza. Unaona kabisa kwamba yeye sio mtu wa mbele sana. Lakini kwenye kuzuia kama kiungo wa ukabaji, kutekeleza majukumu ya kuzuia timu inaposhambuliwa, alikuwa amefanikiwa kufanya recovery, ball recovery ni kurejesha mpira katika miliki yenu baada ya kuwa upo katika himaya ya wapinzani. Amefanya mara 71. Lakini kuna mipira ya juu tunasema aerial duels, kapigania 10 kafanikiwa 4. Kwa hiyo ufanisi mipira ya juu ni asilimia 40. Mipira ya chini kapigania 86 kafanikiwa 44. Ufanisi ni zaidi ya asilimia 50. Ni around asilimia 51. Unaweza ukaona namna gani ambavyo yeye amekuwa mzuri katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi. Kwa ujumla tu ukiangalia kuna kitu tunasema pasi ndefu zile. Zile pasi ambazo inaweza ikapigwa ikasafiri umbali mrefu na ifike kwa usahihi. Yeye pasi ndefu kapiga 62. Zilizofika kati ya hizo ni pasi 34. Kwa ni around asilimia 54 ya pasi alizopiga ndefu zimefika kwa usahihi. Yanga watahitaji sana mchezaji wa aina hii kwa sababu hata inapotokea kwa mfano Khalid Aucho Doctor hayupo, vyovyote vile kwamba yeye ndo anatoa nafasi hiyo, lile jukumu ambalo ulitekeleza Khalid Aucho Doctor katika baadhi ya nyakati kupiga pasi ndefu zinazofika, yeye analifanya hili. Lakini ni sifa ambayo Jonas Mkude Nungunungu anafahamika kwa mipira namna mirefu inafika. Yeye maana yake sifa hii pia anayo, yuko vizuri. Kwa lugha nyingine, kama kweli Yanga wanamsajili mchezaji huyu, ni dhahiri kwamba watakuwa wamepata nguvu ya ziada katika eneo la kiungo kwa majukumu yote mawili. Ana uwezo kwenda kushambulia yale majukumu kama anafanya Mudathir Yahya basi, ana uwezo wa kuwa anazuia kama vile anavyofanya Khalid Aucho Doctor. Kwa hiyo wakimpata faida ni hiyo katika eneo la kuchezea, lakini pia Kiuchumi kuna unafuu kwa sababu wanampata bure beleshi. Kazi yao ni kujadili naye kuhusu yeye maslahi yake yakoje. Basi.
Mzee wa data, nimekusikiliza kwa makini sana. Lakini pia umezungumza kwamba mchezaji huyu ni huru. Sasa mchezaji huru, lakini pia napenda kufahamu kidogo changamoto zake mchezaji huyu endapo akitoa Young Africans.
No, maswali yako yote mawili majibu yake yanafanana kwa kiasi fulani. La kwanza kuhusu mchezaji kuwa huru, nimetoka kueleza sababu zinaweza zikawa nyingi, labda hauziki, hiyo ni sababu hasi, lakini sio kubwa. Sababu ni kwamba mchezaji katoka katika timu moja, kamaliza mkataba wake, halafu hajaridhika na kile ambacho walikuwa wanazungumza ili aendelee kubaki, yeye kaamua atoke, awe huru, atafute timu nyingine. Inawezekana, wala hakuna tatizo lolote. Lakini pili, nilizungumza hapa katika maelezo yangu kwamba wachezaji wengi, ili tambua Chris na watazamaji wako, huwa wanapenda wawe huru. Unajua faida ya kuwa huru ni kwamba ukitoka unakokwenda, klabu inakwenda kusajili hiyo potential new employer, huyu ambaye ni mwajiri wako mpya mtarajiwa, ana gharama za moja tu ambazo anahangaika nazo wewe, nazo ni maslahi yako tu. Kwa hiyo matokeo yake mara nyingi wachezaji wanaosajiliwa wakiwa huru wanapata maslahi manono zaidi, kwa sababu klabu inayotaka kumsajili kama imeridhika na ubora wake, inachozungumza ni maslahi yake tu. Akiwa hayuko huru, manake klabu ingie gharama ya kulipia kile ambacho klabu inayomiliki imeamua kilipwe, kwa sababu nimekwambia mchezaji ni mali. Kwa hiyo wewe unaamua koti lako hili unaliuza shilingi ngapi. Yaani mtu aweza akaja tu akachukua koti lako bure bure, itabidi alilipie ndio mruhusu alichukue. Sasa kwa mchezaji naye ni mali, isipokuwa ni mali binadamu. Kwa hiyo kuna gharama utoe ili awe huru, ili upate nafasi ya kuzungumza naye, alafu usikilize maslahi yake binafsi. Lakini ukiwa huru, klabu inayokutaka inazungumza na wewe tu, mmemalizana. Umeshaelewa? Kwa hiyo wachezaji wengi huwa wanapenda. Tena hivi karibuni nikutajie wachezaji baadhi wameondoka wakiwa huru. Mchezaji kama Lewandowski kutoka Bayern Munich akiwa amemaliza mkataba wake akiwa huru. Uwezo kusema Lewandowski ni mchezaji mbaya, ni key miongoni mwa wachezaji muhimu waliowezesha Barcelona kutoa ubingwa wa msimu huu katika ligi kuu ya Hispania, La Liga. Wapo wachezaji wengi tu wanapenda kuondoka akiwa huru. Ukiondoka huru unapata maslahi makubwa zaidi. Zlatan Ibrahimovic wakati anajiunga na Manchester United, si ndio? Akiwa kocha akiwa Jose Mourinho, alitoa akiwa huru, matokeo yake alipata mshahara mnono sana. Kwa umri wake alipata, ilikuwa inatajwa paundi 350,000 kwa wiki. Umeshaona Chris? Ni kwa sababu yuko huru. Manchester United hawakuingia gharama za kumlipia alikotoka, alikuwa PSG. Kwa hiyo wachezaji kuwa huru wanafurahi zaidi kwa sababu wanapata maslahi manono. Sio mara zote ukisikia huru basi mchezaji kimeo, hapana. Kwa hiyo hapa nimejaribu kufafanua. Lakini kwenye changamoto litaanzia hapa hapa. Huyu mchezaji Yanga wakimpata au timu yoyote yuko huru, ambayo nazungumzia kwa upande mwingine sasa hasi. Inaweza ikawa kwa nini awe huru mchezaji mzuri kama yeye? Umeshaona? Kajiunga na SJ Majestic, inaonekana mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu yuko huru. Miezi mingapi? Miwili. Lakini msimu uliopita alichezea hiyo Slovan Liberec ambayo alijiunga Februari 2022. Alijiunga Slovan Liberec akiwa huru. Lakini kabla ya hapo alikokuwa pia alitoka akiwa huru. Kuna huruhuru nyingi kuhusiana na mchezaji Mohamed DOUMBIA. Sasa hapa possibly inawezekana labda management yake mchezaji binafsi iko imara sana katika kuzingatia maslahi yake, hilo ni jambo zuri. Inawezekana wakorofi sana ndio maana anaondoka huru, kiasi ya kwamba klabu nyingine inaona pamoja na kwamba wewe mzuri, mlango ule pale ushakufungulia wewe, ondoka zako. Inawezekana. Lakini inawezekana klabu alikopita walikuwa wanamchukulia poa kwa ubora wake, matokeo yake naye anaona hapana, mimi thamani yangu ni 2 alafu nyinyi mnang'ang'ania thamani yangu 1, basi wanamalizana. Lakini yani kuna lakini nyingi hapa za kufikirika. Ukiangalia kwa uwanjani, kwa huko alikotoka, alikocheza, aonekana ni mchezaji mzuri. Labda vile vile ana pancha ya kujificha. Unapokuwa naye umemtumia vya kutosha, baadaye unagundua huyu kuna nyakati nitamhitaji sana, nitashindwa kumtumia kwa sababu hayuko timamu kimwili katika baadhi ya nyakati kwenye msimu. Hizo zote lakini za kufikirika. Wakati ukifikiria ukumbuke msimu uliopita mechi 30 katika ligi kuu ya Jamhuri ya Czech, yeye kacheza mechi 21, kakosa mechi 9, kacheza dakika 1131. Umeshaona eh?
Kapigania mipira ya chini 86, kafanikiwa mipira 44. Hapa narudia kwa sababu nishakwambia, si ndio?
Ndio.
Sasa hizi sio sifa za mchezaji kimeo. Mchezaji mgonjwa mgonjwa mkuti humo, lakini nimesahau, nilikuwa sijakwambia kuna kitu kinaitwa tackling. Kafanya tackling 21, kaingia uvunguni kuchukua mpira kwa mafanikio. Kafanya interceptions 4, kwa maana kuingilia mipira ya wapinzani wanapopasiana. Lakini vile vile kafanya clearances, kubutua mipira, kuiondoa katika eneo hatarishi kwenda eneo salama mara 2. Nimeongeza maelezo katika kujaribu kuelezea juu ya Mohamed DOUMBIA, uhuru huru huru kwa namna zote chanya na hasi zinazoweza kutokea. Lakini kwa umri wake miaka 26, unaweza kuona anatoka Ulaya, Jamhuri ya Czech, anakuja all the way, anakuja Afrika tena Tanzania. Huyu ni mchezaji katoka Ivory Coast kwenda Ulaya kutafuta maisha. Umri wake ndo kwanza miaka 26. Alafu anatoka huko anakuja Tanzania. Umeshaelewa vizuri? Yaani mafenesi mfano tu, japo inawezekana. Unatoa Tanga, I mean unatoa Dar es Salaam unapeleka Tanga Muheza, kwa sababu hapa wachezaji waliopo Ligi Kuu Tanzania Bara wanapambana waende Ulaya alikotoka yeye. Sasa yeye anatoka huko arudi huko. Yaani watu da wanapambana kuleta mafenesi kutoka Muheza. Wa Muheza wanapambana mafenesi wayalete da kwenye soko. Sasa kuna fenesi linatoka da linapelekwa Muheza. Si unaelewa?
Yes.
Hapa nimetumia tu mfano, simaanishi yeye ni fenesi, simaanishi Yanga au klabu za mpira wa miguu zinafanya biashara.
Yeah, ni kweli.
Ni kwamba ashatoboa huyu, katoka Afrika, Ivory Coast kenda Ulaya, Jamhuri ya Czech. Czech ni miongoni mwa nchi ambazo mpira wa miguu uko juu. Sasa anatoka kule tena anakuja Afrika, tena Afrika anakuja Tanzania. Umeshaona? Hapa nayo inaweza kaibua maswali, lakini hayo ni ya kufikirika. Uwanjani ndo kwenye majibu, ni swala tu la kusubiri kuona. Lakini kadri alikotoka inaonekana kabisa ni mchezaji mzuri ambaye Yanga akimpata anaweza akawabeba, na haitokuwa hadithi za EPL boy. Kama unakumbuka Bigirimana. Mungu asaidie kwamba atimize kile ambacho Yanga wanatarajia, lakini itakuwa changamoto pia kwake kwamba ametoka Ulaya, akija Tanzania anatarajiwa awe na cha ziada kuliko kile ambacho tunaona kwa wachezaji wetu waliopo. Na Yanga akumbuke msimu ujao mahitaji yao yatakuwa makubwa. Washatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara 4 mfululizo, watataka watoe mara 5. Kombe la shirikisho la benki CRDB mara 4 mfululizo, watataka watoe mara ya 5. Lakini michuano mingine mingine yote iliyo mbele yao wanataka wafagie yote kama walivyofanya msimu huu. Ligi ya mabingwa barani Afrika wameishia hatua makundi, watataka wavuke pale waende robo kama msimu uliopita, lakini kwenda mbele zaidi, ikibidi nusu fainali na ikibidi kutoa ubingwa, why not? Sasa kama yeye anakuwa miongoni mwao, maana yake ana mzigo huu. Changamoto yake ikiwa uwanjani, kila mara watu watataka walinganishe walichokuwa huduma katika eneo la kati. Wanaitoa Mudathir Abbas, wanaitoa Khalid Aucho Doctor, wanaitoa Duke Abuya, yeye ana kipi atoke Ulaya, Yanga wamchukue kutoka Jamhuri ya Czech alikokuwa wamlete Tanzania. Lazima watataka cha ziada. Kwa hiyo yeye vipimo vyake kwa watazamaji, kwa wafuatiliaji mpira wa miguu, kwa mashabiki itakuwa makubwa zaidi, na hasa wakikumbuka alikuja hapa Bigirimana EPL boy, matarajio yalikuwa makubwa, katoka Uingereza, halafu kaja nchini ikawa tofauti. Kwa hiyo naye watakuwa wanamwangalia kwa macho mawili mawili, jambo ambalo linaweza ikawa changamoto kwake. Kwa hiyo akitua lazima awe imara pia kisaikolojia, kwamba acheze at ease kadri Mungu alivyomjalia kipaji chake, endapo atatoa kweli Yanga, asicheze kwa pressure kwamba yeye katoka Ulaya, kwa sababu inaweza kumsumbua.
Sasa mzee, hata mimi nikutakie wakati mwema.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.